Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Nimekuja na hizi ndoto ambazo aidha umewahi ziota au utakuja wote. Jua kabisa Mungu anasema na wewe kwa habari ya kukosa baraka za wazazi. Unajua kuna baraka za Mungu lakini pia ziko baraka za wazazi. Hasa zipo ndoto kadha wa kadha ambazo utakapokuja kuziota, jua kabisa Mungu anasema na wewe, rudi tengeneza na wazazi wako, au rudi ukae vizuri na wazazi wako, kwa sababu ndio waliobeba baraka zako. Ndoto hizi ni pale ambapo ukalala usiku, ukalala ukaonyeshwa au ukaoteshwa ndoto, ukaona ulimwengu wa roho babako mzazi au mamako mzazi, ukaona anakunyang'anya fedha, au ukaona ulimwengu wa roho anakunyang'anya nguo au vazi, amelikamata vazi lako anakunyang'anya, au ukaona hamsalimiani na babako na mamako, lakini au na mlezi wako aliyekulea, na sio hali ya kawaida. Ukionyeshwa hali za namna hiyo ulimwengu wa roho, manake Mungu anakuonyesha kwamba ziko baraka ambazo unazikosa za wazazi wako, ambazo zinapelekea wewe maisha yako kuwa magumu, ambazo zinapelekea wewe uchumi wako kuwa mgumu, ambazo zinapelekea wewe mambo yako kwenda vibaya, au mipango yako uliyoipanga kwenda vibaya tofauti na vile ambavyo unaipanga. Sasa ukioteshwa ndoto ya namna hiyo, jua kabisa Mungu anakuonyesha urudi utengeneze mahusiano yako vizuri wewe na wazazi wako. Lakini pia unapoota ndoto za namna hiyo kwamba, au kuna ndoto nyingine unakuta mtu anaota yuko mjini, lakini kila kilala anaota ndoto yupo kwenye nyumba ambayo wapo wazazi wake, yuko babake, yuko mamake, au yuko mlezi wake aliyemlea. Na imekuwepo ni mara kwa mara, unajikuta tu kila ndoto unayoota wakati mwingi unashangaa unaota huko yale mazingira, na hujaonana nao aidha miaka 3, miaka 5, miaka 6, na unashangaa tu kwenye ndoto zako unajikuta upo nao kwenye nyumba ambayo wao wapo. Sasa unapoota ndoto ya namna hiyo, manake Mungu anakuonyesha ziko baraka za wazazi ambazo unazikosa. Inatakiwa urudi utengeneze na wazazi wako. Inatakiwa urudi mahusiano yako wewe na wazazi wako yakae vizuri, ili mambo yako yaende sawasawa. Kwa unapewa taarifa au unajulishwa, manake tengeneza mahusiano yako wewe na wazazi wako, kwa sababu wazazi pia wamebeba baraka. Mzazi ni Mungu wa dunia hii katika maisha yako, ni muhimu pia, lazima muheshimu, kwa sababu amebeba baraka zako, amebeba mafanikio yako. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, unaambiwa unajisahau sana. Ukiota ndoto kwamba uko nyumbani kijijini kwenu ulikozaliwa, maanake unapewa taarifa una roho ya kujisahau. Unasahau kabisa nyumbani ulikozaliwa, unasahau wazazi wako, unasahau ndugu zako. Unapewa taarifa kwamba inatakiwa urudi ukatengeneze, urudi ukawa unasalimia, ukawa unawakumbuka, kwa sababu wazazi wamebeba baraka. Sio dhambi unapoenda kumsalimia mzazi wako, hata kama hauna kikubwa. Maandiko yanasema aliye mwaminifu katika kidogo atakuwa mwaminifu katika kikubwa. Mungu amekupa 20,000, haujaonyesha uaminifu, unataka Mungu aje akupe milioni 10 alafu ndio uje wakumbuke wazazi? Ni jambo ambalo haliwezekani. Umepata 20,000, wakumbuke wazazi wako. Umepata 50,000, wakumbuke wazazi wako katika kile kidogo ambacho unakipata, kwa sababu kuna baraka ambazo ziko ndani ya wazazi wako, inatakiwa ziachilie, lakini wanaangalia na mtoto vile alivyo. Kwa hiyo ukioteshwa ndoto ya namna hiyo kwamba ukaona upo nyumbani kwenu ulikozaliwa, maana yake ulimwengu wa roho unajulishwa, inatakiwa utengeneze na wazazi wako, utengeneze na ndugu zako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo, my friend, unapokuwa unaiota usidharau. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 2 na wa 3, maandiko yanasema waheshimu babako na mamako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, maanake unajulisha ulimwengu wa roho kwamba inatakiwa utengeneze mawasiliano yako baina yako wewe na wazazi wako, kwa kuwakumbuka kwa chochote ulichonacho, kwa kuwajali kwa chochote ulichonacho, na Mungu atakubariki. Kwa ukiota ndoto za namna hiyo, jua kabisa Mungu anasema na wewe, baraka zako ziko kwa wazazi wako, inatakiwa ukakae nao sawa. Hata kama mzazi wako uligombana naye, ulipishana naye, awe ni baba au ni mama, baba atabaki kuwa baba, nafasi yake hakuna mtu wa kumkabidhi kwamba wewe ndugu yangu naomba uwe baba yangu, au wewe jirani yangu uwe baba yangu, kwa sababu uwe mbadala wa baba yangu, kwa sababu baba yangu niligombanaga naye au mama yangu niligombanaga naye. Nisikilize, ziko baraka kubwa sana za wazazi katika maisha haya.
Kwa ni lazima ujizoeshe kutengeneza mahusiano yako mazuri baina yako wewe na wazazi wako. Ziko baraka hata kama babako ni mlevi amebeba baraka zako. Hata kama babako ni maskini amebeba baraka zako. Hata kama babako hana mafanikio, wewe umefanikiwa, haumuheshimu. Maanake ulimwengu wa roho unajiondolea kibali cha wewe kuishi maisha mengi. Kwa sababu maandiko yamesema waheshimu babako na mamako ili siku zako ziwe nyingi. Kwa hiyo hata kama babako ni maskini, ukiwa na mdharau, wewe ni tajiri, una kila kitu, maanake siku zako za kuishi unazifanya ziwe ndogo. Siku zako za kuishi unazifupisha wewe mwenyewe. Kwa ni lazima ujifunze kwamba ulimwengu wa roho lazima uishi na wazazi wako vizuri. Lazima uwajali na kuwathamini, lazima uwajali na kuwapenda. Sasa kuna watu wengine leo wanasema, mimi siwezi nikawasaidia wazazi wangu kwa sababu wazazi wangu ni wachawi, wananiloga. Nisikilize. Mzazi wako angekuwa ni mchawi, angekuroga. Kama angekuwa hakupendi, angekuroga kutokea kwenye tumbo ambalo amekuweka miezi 9. Mamako kama ni mchawi, angekuwa ana roho mbaya, angekula nyama tokea huko tumboni. Amekuzaa yeye, amekulea yeye, amekusafisha yeye uchafu wako tokea ukiwa mdogo. Alafu leo umekuja umefanikiwa, from nowhere tu unapatana na mganga huko, anakuzushia, anakuambia mamako ni mchawi ndo anayekuloga. Alafu unaenda unaamini, unamchukia mamako, unamchukia babako, hutaki tena kumjali, hutaki tena kumthamini. Nisikilize. Unapofanya jambo la namna hiyo, elewa kabisa unayafupisha maisha yako ya kuishi. Kigezo, baba hata kama ni mchawi, mama hata kama ni mchawi, hayo mambo ni ya rohoni. Mambo ya mwilini, hata kama ni mchawi, lazima umkumbuke, lazima umjali. Isiwe kigezo kwamba baba ni mchawi, mama ni mchawi ndio uache kumkumbuka. Hapana. Mchawi, hakuna adui mbaya kama adui wa ndani. Adui wa ndani ni mbaya zaidi. Kama mamako ni mchawi au babako ni mchawi, angeweza kukuloga tokea uko mdogo, na akiamua kuue anaweza kukuua kirahisi. Kwa sababu gani? Anajua madhaifu yako tokea ukiwa mdogo, anajua unapenda nini, anajua upendi nini, anajua ni kitu gani unachopendelea. Ukipewa hichi kitu, basi mambo yako yanaharibika. Kwa hiyo ni lazima uelewe kwamba ulimwengu wa roho, ulimwengu wako wa roho, ulimwengu wako wa roho lazima utengeneze vizuri na wazazi wako, na ulimwengu wako wa mwili lazima utengeneze vizuri na wazazi wako. Kwa hiyo hata kama mzazi ni mchawi, sio sababu ya wewe kuto kumkumbuka, isiwe sababu ya wewe kuto kumjali. Mzazi wako ana magonjwa, anaumwa, isiwe ni sababu ya wewe kuto kumjali. Jizoeshe kumthamini mzazi wako, kumjali mzazi wako, kumpenda akiwa hai. Wapo watu wengi leo wanatamani wawatendee mema wazazi wao, lakini wameshakufa, wametangulia mbele ya haki. Wanatamani wawalipe yale mema, wameshakufa. Kwa hiyo jifunze kuwathamini wazazi wako wakiwa hai, hata kama hawana kitu, hata kama wako mbali, wako mkoani, wako sehemu gani, waheshimu, wasalimie, uwe na wajali, na Mungu ndipo ambapo ataleta baraka katika maisha yako. Nadhani umenielewa, nadhani umetambua hilo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia katika video yetu hii, hapo chini ya maandishi kuna maandishi unaona yameandikwa subscribe. Bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na Mungu akubariki. Lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu ziko hapo, unaweza ukatufollow kwa kawaida au kwa WhatsApp na Mungu atakubariki. Shalom shalom, Maranatha.